Mungu haichezewi, ibada za Mwenyezi Mungu hazichezewi. Allah ameeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin, tuzihifadhi sala, tuzichunge sala. Yani maana yake hutakiwi kucheza katika sala, hutakiwi kufanya mchezo katika ibada ya sala. Wewe unafanya mchezo katika ibada ya sala, lakini pia hutakiwi kufanya mchezo katika ibada ambazo Allah ameziweka. Allah amefanya mji wa Maka pamoja na mji wa Madina ni miji mitukufu. Wewe unakwenda kule unakwenda kucheza, unakwenda kuonyesha show off. Subhanallah. Kwa nini usicheze sehemu nyingine? Kwa nini msiendage Dubai huko mkaonyesha? Kwa nini msiende Uturuki huko mkaonyesha show off zenu? Kwa nini msiende huko maeneo mengine ambayo mnaendaga kwa ajili ya kufanya mambo yenu? Kwa nini uende sehemu tukufu ya mji wa Maka pamoja na Madina uende kufanya show off yani pale? Na hawa ambao pia nyie matajiri mnaowalipia watu design hii, yani na nyie matajiri ni kweli mna ikhlasi na uchamungu wa kweli kwa ajili ya dini, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pesa zenu hizo Allah atakwenda kuwauliza. Kuna watu wana haki ya kupewa hamuwapi, mnawapa watu wasiokuwa na msingi, wasiokuwa na maana kabisa, ambao wanafanya vitu vya ajabu visivyokuwa na misingi ya dini, bali ni kudhalilisha dini na kushusha thamani ya Uislamu. Yani leo hii asiyekuwa Muislamu akiona kuna mtu anafanya tu kwenye shofu kwenye sehemu ya Al-Kaaba, kwenye ardhi ya Maka, kwenye ardhi ya Madina, hivi itakuwaje? Yani maana yake si wanachukulia kama Uislamu ni poa poa tu. Maana yake watachukulia Uislamu ni kitu cha kawaida tu. Yani maana yake katika Al-Kaaba ambayo tukufu tunaielekea kwa lengo la kufanya ibada, alafu leo kuna mtu anakwenda kufanya yani anakwenda kuleta tu maneno ya porojo, maneno tu ya shofu. Subhanallah. Kwa hakika ni kuudhalili Uislamu. Na nyie ambao mnadhamini vitu kama hivi, Allah atakwenda kuwauliza siku ya Kiyama. Kwa sababu leo mnaweza mkasema, bwana tuna walinzi watatugadi, tuna watu watatunanili kwa kuwa tuna nguvu ya kipesa. Niwaambie ya kuwa ipo siku mtakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ile tutakwenda kulijibu mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa sababu siku hiyo, yani wewe ambaye leo unajiona tajiri, kwa Allah una utajiri wote, na utakufa, utaondoka, na utakwenda kuulizwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wewe ulidhamini mtu kwenda kufanya mchezo katika ardhi ya Maka pamoja na ardhi ya Madina, kwenda kufanya mipango yako ambayo ya kibiashara zako, ukashindwa kufanya vile ambavyo vyenye kheri na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuka.